Salamu alaikum. Nataka leo tulearn kuhusu huu mmea unaitwa grass lemon na utaenda kulearn kitu kipya. Kwa hivyo uangalie video mpaka mwisho ingawa itakuwa refu. Guys, nimekuwa na complaints nyingi tangu tuanze Ramadhan na leo tuko day 5. Niko na cases nyingi za Zamzam, miguu zangu zimefura, Zamzam niko na headache, Zamzam mwili inauma kila mahali. Yani cases ni nyingi, usitake kujua. Wengine kusikia kizunguzungu, wengine nasimama nasikia kufaint. Guys, ujue wakati miguu zako zinafura inakuhatarisha, yani inakuambia kuna shida iko mahali kwa mwili yako, kuna kinga, kuna minerals na vitamin hauna ndani ya mwili yako. Ukiona ukiumwa na kichwa, yani kuna shida iko katika tumbo ama iko kwa mwili yako, sasa ni signal unapatiwa. Kwa hivyo unafaa kuteka action. Wenye mnasema mnasikia kizunguzungu na kusikia kiu na kusikia mwili haina nguvu, naweza taka mwende mchunguzwe, mpimwe vitamins za mwili na pia mpimwe kitu inaitwa sukari. Kwa sababu guys, wacheni niwaambie, vyakula za Gulf nazijua, nazijua, nazijua. Glucose kuanzia asubuhi glucose, miaka 2 glucose, miaka 3 glucose. Na ukiona complaints zenye napatiwa na watu kulingana na uchunguzi ambao ninafanya, ni watu wenye wamekaa huku sana sana muda mrefu, hata waendangi vacation. Haya guys, leo nataka tuongelee faida za mchaichai ama grass lemon. Iko na iron, iko na zinc, iko na magnesium, iko na copper. Wababa mpo? Wababa mpo? Hii ni painkiller wenye mnaumwa na miguu, mnashindwa kukosa nguvu. Hii ni painkiller. Sawa? Wenye mnaumwa na mwili, kichwa. Hii ni inaoshanga maini, inaoshanga ini, inatoa uchafu kwa ini na inatoa uchafu kwa figo. Sawa? Hii ni painkiller, ukikula hakuna mahali patakuuma. Unasikia? Ni nzuri sana kwa wamama juu ya breast cancer. Zingatia sana ukuwa unaikunywa kama kitu ingine. Wale watu wako na shida ya kukosa usingizi. Kukosa usingizi ni ugonjwa, si normal. Inakuanga ni ugonjwa. Kwa hivyo ikikosa usingizi pia inasaidia sana sana. Na guys, unaona venye nimeisaga hivi, pia unaweza ukaisuku kwa maji, na pia usisahau tuna oganga na hii kwa kuleta ile harufu nzuri. Kama uko na moma hii umerushiwa ile una mvuto, una attraction, unaekanga maji yake unaisoku kama nusu saa, alafu unaoga nayo kuanzia kwa kichwa. Ile harufu yake nzuri itakupatia mvuto kila mahali. Unaona? Hii inaekangwa hata kwa mchele, kwa juice, mahali popote. Guys, nawaambia faida ya hii kitu na ni expensive. Kama uko Gulf, enda tu kwa supermarket uangalie ni pesa ngapi na ujiulize ni kwa nini ni expensive hivyo. By the way, ni nzuri kwa wababa na ni nzuri kwa wamama. Wamama wenye mnaingia menopause, hii ndio mambo yote hii. Hii iko na faida nyingi sana. Na usisahau, na niliwaambia tunahitaji vitamin C, ingawa pia hiyo grass lemon iko na vitamin C na tumechukua hiyo ya ndimu. Unaona, ukichemsha ndimu unaua zile vitamin, so inatakanga ikiwa hivyo. Hizi kuna baadhi ya hizi vitu zinatakanga zikiwa mbichi. So unaona hata sijachemsha grass lemon, inatoa uchafu kwa ini, inatoa uchafu kwa figo, inakukinga usipate kansa. Na kama kuna, yani unaweza, wamama tukizoea kukunywa hii, hata breast cancer haitakupata. Kansa ya aina yoyote za tumbo, za wapi, za mumeo huku kwa koo, hakuna kansa itakupata. Uzuri ulioaje! Si tunafaa tuseme alhamdulillah. Usisahau kusubscribe, kuhit notification na kulike video, na tuendelee kuwa pamoja. Na pia nilikuwa nimesahau wale watu uko na shida ya kuendesha, yani una shida ya kuhara tumbo, kunywa hii inakata mara moja. Tulikuwa tunapatiwa tukiwa wadogo, tukianza kuhara ile, unaona ile watoto kuharahara, tumbo kuharibika na uko na H pylori, hii ndio tulikuwa tunapatiwa. Ni nzuri pia kwa vidonda za tumbo ama H pylori. Guys, uzuri ulioaje guys, eh? Si tushukuru, na ni kitu tu unapata bure tu ukipanda kwako, lakini ukinu